Good morning Tanzania, habari ya asubuhi popote pale ulipo, karibu sana katika dondoo za magazeti ya asubuhi hii. Hii ni GADI TV, unaendelea kuitazama na endelea kuisubscribe, lakini pia kulike na kisha kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali. Mimi ni Michael Nanyaro, karibu sana katika dondoo za magazeti. Tuanze kupitia kile ambacho kimeandikwa katika magazeti kwa siku hii ya leo. Nianze na gazeti Mwananchi. Kubwa zaidi imeandikwa msimamo wa JPM miaka 10, Dr. Abbas asisitiza akimaliza muda wake atakwenda kuishi Chato. Afunguka kuhusu korona na hatua zilizochukuliwa, asisitiza hatuko kisiwani. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Zena Saidi afichua siri safari ya uongozi, unaweza ukasoma katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii mtazamaji, imeandikwa vipi mahaba gumzo la mjini. Inaonekana hapa habari katika gazeti hili la Nipashe. Nyuki wazuia mazishi wajeruhi 9, habari ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Nyuki wazuia mazishi wajeruhi 9, habari ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia nikitazama habari nyingine nasema Lulu afunga ndoa na Majizo akimaliza kejeli za mitandaoni. Hii bila shaka ni kwenye upande wa burudani katika gazeti la Mwananchi. Niliweke kando gazeti Mwananchi, nilikamate gazeti Majira, gazeti Uhuru la kila siku. Habari kubwa zaidi inasema viongozi kanisa la EAGT wachunguzwa, wakabiliwa na tuhuma za rushwa. TAKUKURU yaanza kuwahoji akiwemo askofu mkuu. Madai ya wachungaji 540 kufanyiwa kazi. Habari katika gazeti la Majira. Wafikishwa kizimbani kwa tuhuma za wizi wa fedha. Lakini pia habari nyingine nasema hatuwezi kuwa mateka kwa suala la sukari, yasema serikali. Lakini pia Rais Mwinyi aongoza maziko ya Dr. Seif. Lakini pia Tanzania Ulaya za saini msaada wa bilioni 307.9. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Niliacha sasa gazeti Majira mtazamaji, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Imeandikwa magorofa ya Magomeni Kota kuanza kutumika Aprili. Habari ukurasa wa 4. Magorofa ya Magomeni Kota kuanza kutumika Aprili, habari imeandikwa hivyo. Lakini pia polisi anasa mtuhumiwa wa mauaji ya wanawake Arusha. Tanzania EU za saini mikataba 6 ya bilioni 308. Haya, habari imeandikwa hivyo katika upande huu wa gazeti hili la Habari Leo. Aweso atumbua ahamisha vigogo Ruwasa. Ni wapi huko? Unaweza ukasoma katika kurasa za ndani ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Lukuvi asitisha mradi ufuko wa koko, habari ukurasa wa 20. Lakini pia SMZ yataja vipaumbele 17 vya bajeti, habari ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Dr. Mwinyi aongoza mamia kumzika Seif Khatib, habari inapatikana katika ukurasa wa 20. Niliweke kando sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nilikamate gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa zaidi inasema sababu kutofikiwa malengo makusanyo Zanzibar yaanikwa. Lakini pia operesheni ya polisi ya nasa silaha na watumiwa vitendo vya ujangili. Bila shaka hii ni Arusha, unaweza ukajipatia nakala yako ukasoma kile ambacho kimeandikwa. Vigogo 20 maji watumbuliwa, imekuwaje? Naonekana hapa anaonekana waziri wa maji hapa Jumaa Aweso akiwa katika gazeti hili la Nipashe. EU yaipa Tanzania mabilioni, lakini pia wadaiwa sugu wa matrekta waingia matatani TAKUKURU. Wadaiwa sugu wa matrekta waingia matatani TAKUKURU. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa zaidi nasema Dr. Mwinyi aongoza maziko ya Dr. Khatib. Lakini pia kuna habari nyingine nasema mambo ya iva, majengo ya kifahari Magomeni Kota. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Inaonekana hapa majengo mtazamaji ya Magomeni Kota yakiwa yamependeza kweli kweli. Kwa mbele kuna magari ambayo yamewekwa malori haya bila shaka, lakini pia ipo na katapila hapa. Bila shaka shughuli inaendelea na ujenzi unaendelea, lakini kama yamekamilika hivi. Imeandikwa ni yale yaliyogharimu bilioni 50 kaya 644 kunufaika. Ni hatua nyingine ya Dr. Magufuli kuinua wanyonge, wananchi wapongeza. Imeandikwa hivyo katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia kibano kikali wanaotumikisha wenye ulemavu, habari ukurasa wa 3. Mikataba ya bilioni 307 kunufaisha miradi 6 katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Jamvi la Habari, bilioni 308 kutekeleza miradi 6 nchini. Lakini pia bodi ya pamba ya sambaza tani 780,645 mbegu Igunga. Lakini pia house girl kizimbani tuhuma za mauaji mtoto miezi 10. Do, habari ya kusikitisha kweli kweli. House girl kizimbani tuhuma mauaji mtoto miezi 10 ni katika gazeti Jamvi la Habari. Balozi Ibuge, ushawishi wa Tanzania kikanda na kimataifa ni imara. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti Jamvi la Habari. Na sasa mtazamaji, ni pindue kurasa za nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo na burudani. Niangalie kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya kwa siku hii ya leo. Niligeuze gazeti Mwananchi kurasa za nyuma, linasema kazi Maxime kumalizana kwa Mkapa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Habari nyingine nasema mnaelewa, wanaonekana hapa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa wanapewa maelekezo hapa na mwalimu wao. Lakini pia serikali kukomaa na timu zote za taifa, anaonekana hapa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Gazeti Majira kurasa za michezo na burudani, mabosi Yanga wadai leo ushindi lazima, watamba hawatanii kwenye jambo lao, Maxime ahidi burudani. Lakini pia KMC Ruvu Shooting za tembeza vichapo VPL katika gazeti hili la Majira. Lakini pia Paulsen aanza kibarua na Serengeti Boys. Habari inapatikana katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Habari Leo kurasa za michezo na burudani. Serikali Zanzibar yaingilia mgogoro ZFF, lakini pia Lulu Majizo wafunga ndoa. Yanga ina kazi kwa Kagera leo, habari imeandikwa hivyo. Lakini pia Dullah Mbabe au pania ubingwa wa UBO. Jahazi lazidi kuzama Mwadui, ni baada ya jana kutandikwa mabao 2-1 na KMC katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani. Fiston kufuta makosa Yanga kwa Kagera. Habari imeandikwa hivyo kwa mtindo wa swali. Ni mechi ngumu ya nguvu na ufundi, kazi na Maxime, na imeandikwa hivyo katika gazeti la Nipashe. Madrid yamtengea dao Nono Haaland. Inaonekana hapa Erling Braut Haaland, mchezaji huyu wa Borussia Dortmund. Lakini pia TFF Azam kufunga taa viwanja vinne ligi kuu bara. Habari imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani. Klopp achimba mkwara, anaonekana hapa Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool. Yanga Kagera Sugar ni mechi ya kisasi. Matokeo mechi ya mwisho Yanga ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili. Kala Jeremiah atambia nyimbo zake ukurasa wa 21, habari imeandikwa hivyo. Lakini pia neema yaviangukia viwanja vinne. Lakini pia Waziri Bashungwa kukutana na wanamziki, habari njema hii kwa wanamziki wote. Lakini pia Jamvi la Habari kurasa za michezo na burudani lenyewe pia limeandika kuhusiana na mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nitimishe na gazeti Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Imeandikwa Champions League leo Jumatano, Sevilla dhidi ya Dortmund, lakini pia ni saa 1 usiku Februari 23, Simba versus Ahli uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wanaonekana hapa wachezaji wa Simba wakiwa wanapeana mikono, anaonekana beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe, anaonekana pia kiungo Francis Kahata pamoja pia na kiungo Punda Mzamiru Yasin Saidi. Lakini pia Kaze afumua mziki wote, aingiza gia mpya Kagera Sugar watamba. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ni leo mtazamaji, mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Lakini pia ndani ya boksi kalamu na kolamu mpya ya Oscar Oscar unaweza ukasoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kisa Simba kuna mtu ataumbuka, Ahly waingiwa ubaridi, kocha anza sababu, Manula huku gari limewaka, wataisoma habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kurasa za nyuma, Alaba kula bonge la dili Etihad. Lakini pia wanaume imeandikwa hivyo, wanaume Auba aingia anga za wababe wa kuchana nyavu Ulaya. Anaonekana hapa mchezaji wa Arsenal Pierre Emerick Aubameyang akiwa sambamba kabisa na mchezaji Sergio Kun Aguero, lakini pia Diego Costa, kadhalika pia anaonekana mchezaji huyu anaitwa Roberto Lewandowski. Ni katika gazeti la Mwanaspoti. Nimehitimisha hivyo mtazamaji katika magazeti haya kwa siku ya leo. Ambacho unapaswa kufanya wewe ni kujipatia tu nakala yako ili usome kila ambacho kimeandikwa katika magazeti haya kwa siku hii ya leo. Mimi ni Michael Nanyaro, endelea kusubscribe lakini pia kutazama na kisha kucomment katika channel yetu ya GADI TV.